Karibu Tuzo Online.
Bana, mchezo wa hatua ya kwanza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ulitamatika siku ya jana, na leo ni naweza nikasema kuna huzuni kidogo baada ya Yanga kuweza kupoteza mchezo huo, lakini bado shughuli ni tarehe 3 mwezi ujao kule Algeria. Tunao mashabiki hapa, kuna mchanganyiko kidogo, then tutapiga nao story kidogo. Mambo vipi?
Ah, fresh sasa hizi.
Uko vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu.
Jezi ya Ulaya ni Samatta kipindi kile.
Namwakilisha Samatta kipindi kile yuko Genki, yuko Genki ya.
Yupo Genki.
Yeah.
Bado namkubali sana.
Yeah, yuko Genki, baadaye akaenda Aston Villa. Kwa hiyo bado namrepresent yeah. Leo ukisema mapumziko nakosea, leo ni holiday kwa tu sisi eh.
Okay. Ni holiday.
Leo ni siku yetu ya off wa Arabu sisi kutoka Algeria.
Mapumziko.
Kwa tumeacha wengine watangulie, sisi wengine tumebaki kwa ajili ya kuendeleza furaha yetu yani.
Kuna Mwarabu kumbe. Jamani.
Mimi Mwarabu bwana, au nataka tuongee Kiarabu?
Mwarabu kabisa. Hebu sogea kidogo hapa. Kwa mzangu nao Mwarabu?
Mimi Mwindi kabisa.
Mwindi kabisa.
Sisi ni Waarabu bwana, leo ni siku yetu ya mapumziko. Jumatatu ni siku ya kupumzika kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo tuko
Taifa tunasikitika bwana, taifa tunasikitika.
Watanzania kama taifa nasikitika, lakini sisi kama Waalgeria tuna enjoy, ni siku yetu ya kuenjoy Kwa sababu hapana, mpira una mambo mengi.
Kwa sababu na nyinyi waliwakanda kipindi kile.
Kwa hiyo wenzetu walikuwa hawajui topic za mpira zilivyo, walikuwa wanajiaminisha kwamba kila kitu unaambiwa haijaisha mpaka iishe. Kwa hiyo waliamini kwamba hapana, hilo ni kudra za Mwenyezi Mungu, sisi hatuna uwezo wa kuleta mvua.
Mkaleta nasikia na mvua. Kabisa.
Leo imenyesha, anacheza nani? Leo mvua imenyesha, anacheza nani?
Akimepungua bwana leo bwana.
Hapana, mvua ni mvua ile ile tu.
Mvua jana ile sana leo mbona imepungua?
Lakini sawa, lakini leo ni mvua vile vile. Ujue jana ni Jumapili, leo Jumatatu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndo ana mipango yake kwamba hii Jumapili nitanyesha hivi, Jumatatu nitanyesha hivi, Jumanne itawaka jua.
Kabisa. Hebu unatoka?
Mimi naitwa Hamza Kanali.
Hamza Kanali. Wapi?
Mwanachama wa tawi la nguvu ya Simba kutoka Temeke.
Kutoka Temeke.
Ni mwanachama hasa na kadi yani, sio yule shabiki yani. Mimi ni mwanachama.
Kwa burudani, mashabiki wa Yanga vipi hali ya hewa pale?
Mashabiki wa Yanga pale ninapokaa kuna mmoja ameamka saa 4 nikamtafutia vitafunio nikamwambia hii ni hali ya kawaida sababu sisi tushapitia. Kaamka saa 4 nikamwambia vitafunio hivi, kunywa chai, enjoy, ni vitu vya kawaida tu.
Wache.
Sisi ndo Waarabu bwana. Kwa hiyo hivi vitu ni vitu vya kawaida katika mpira. Wengine unajua hawajavizoea, sisi tushakuwa tumevizoea. Wanasema naenda kupindua meza, lakini sasa kule wenzetu wana majamvi na mikeka na mazulia.
Burudani kabisa.
Sasa sijui ataenda kukipindua kitu gani.
Shughuli ipo.
Ukipindua zulia chini unakutana na vumbi.
Mambo niongea mzao. Mambo vipi bwana?
Bwana safi, habari zenu?
Uko vizuri kabisa.
Safi kabisa.
Bwana, nilikuwa nakwambia jezi bwana imenikumbusha muda. Mnaikumbuka jezi?
Tunaikumbuka.
Kipindi cha utatu ule kuna Bwalya pale, kuna Miquissone, kuna Chama.
Tunaikumbuka hii. Na kule mbele kuna Mugalu, kuna John Bocco, kuna Kagere. Usikose kuwataja watu hao, ni watu muhimu sana kwenye timu yetu.
Kwamba kwenye ule msimamo nakumbuka wakati mnaenda ile makundi mkawa muongoza na Al Ahly kipindi kile ndo akawa mabingwa.
Alafu akawa nafasi ya pili kwenye kundi.
Akawa nafasi ya pili mkaongoza.
Akizidiwa pointi 3. Alafu kazidiwa pointi 3 na Simba.
Ilikuwa point 3.
Pointi 3 na Simba.
Na msimu huu mmecheza na Wydad, watu ambao wanacheza finali na wale wale.
Wale wale.
Eti watu wakasema mmepangiwa na vibonde vibonde kweli? Kwamba Wydad wameshuka.
Yaani nikwambie kitu kimoja, Watanzania tunaupenda mpira, lakini hatujui mpira. Yaani utofautishe kupenda mpira na kukijua kitu. Tanzania tunapenda sana mpira, lakini bado hatujui mpira. Na ndio maana wamezungumza kwamba Wydad kwa sababu kamtoa Simba, na Simba hapa kwenye ligi mpaka sasa anaonekana anapiga mark time kwamba huyu ni mbovu na Wydad pia mbovu. Wakati sasa Wydad anacheza na Mamelodi ambaye kapangiwa kwamba anaenda finali. Mamelodi anaenda kukaa nyumbani kwake. Pasipo watu kutarajia. Hata kapigwa mpira mwingi sana. Hawa watu wananchi wa upande wa pili wanapiga simu wanasema da, kumbe bwana Wydad timu. Nikamwambia nyinyi mpira mnaushika mkono mmoja. Sawa, Nyinyi mpira muujui, sisi wenzetu tunaujua mpira, ndio maana tunaenda kucheza na mpinzani tunamheshimu kwanza ili tumfunge. Lakini nyinyi mnacheza na mpinzani mnashindwa kumheshimu, alafu mnaenda mnamfunga. Sasa walikuwa wanakutana na watoto, wakaja wakakutana na wavulana. Sasa niliwaambia mkishafika fainali, na hata nyinyi mnanikumbuka pale maneno mangu mlivyokuja, niliwaambia walikuwa wanacheza nao ni type yao, lakini sasa wanapofika kombe ni gumu kulileta. Nitunze maneno, kabla tunza maneno yangu, nadhani unakumbuka. Sasa endelea kutunza maneno yangu. Na jana nilikuwepo hapa, nilishuhudia vurugu nyingi hapa zilitokea. Mimi kama Mtanzania nilikuja kuwa support kama Mtanzania, najua kwamba nchi imetumia nguvu kubwa ili ndugu zetu wafanyeje, walibebe kombe, lakini mwisho wa siku unaambiwa usifanye sherehe wakati mwali yuko ukweni. Sawa? Oa kwanza afu ndio ufanye sherehe. Sasa ndugu zetu wamefanya sherehe, mwali yuko ukweni. Mwisho wa picha sasa kibao kimebadilika. Sawa? Baada ya kuja wao kuoa, mwisho wa siku Mwarabu kaja yeye na sherehe zake. Unajua siku zote sherehe andaliwi siku 5 10. Sherehe siku hiyo hiyo moja hata kama mjaja nayo.
Chapu tu. Choma ubani chapu.
Dakika 5 tu shughuli imeisha, mambo yamekaa sawa. Pilau limebadilika. Baada sisi sasa kuozesha, baada sisi kuozesha, ni baada sisi kuoa, mwisho wa picha sasa tumekuja kuozesha dada yetu. Wamekuja Waarabu wamempenda dada yetu.
Wakamchukua.
Wakaamua kumchukua. Kwa bahati mbaya sasa.
Bado mpira. Tunza maneno, tunza maneno.
Hapana, kwa bahati mbaya. Naomba unisikilize. Kwa bahati mbaya, sababu hii sherehe iliandaliwa na baba na mama. Kwa bahati mbaya baba, mama ameshamwacha.
Mama saizi anaishi na baba mwingine. Kwa hiyo siku zote pamvu huwa linafumbwa kwa baba, sababu yeye ndo alozaa yule mtoto na baba ndio mamlaka yote. Mwisho wa siku mama kabaniwa na baba mwingine kuja. Kwa hiyo hakuhudhuria hata ule mkaja ule wa mama unasemekana lazima achukue. Mama hakuhudhuria, yeye amechukua mbadala wake. Kwa hiyo sisi tulitaka mama awepo ili mradi dada yetu anapoolewa, kwa sababu kaolewa na taifa kubwa. Tunaozesha sisi na Wamakonde, Wazalamo, tunaozesha na hao wenzetu Wasukuma, Wanyamwezi. Lakini sasa kaja mtu Mwalgeria, kaja kuoa nyumbani. Maana tumepata mtu mkubwa
Ndevu ziko
Udevu hadi umwe
mpaka hapa, na watu wana pesa wale, watu wa madini wale. Sawa. Kwa hiyo dada yetu sasa kapanda thamani.
kama na zamani.
Na mama kwa asili hiyo aliposikia kwamba anakuja kuoa tena ni Mwarabu, kaamua kutoa ndege ili mradi tumsindikize dada yetu.
Bure watu 200 kabia 50.
Kwa hiyo mimi nakuja hapa nije kuwashauri ndugu zetu wote tunaopenda kwamba dada yetu kaolewa na mtu mwenye thamani kubwa kuliko sisi.
Kwa hiyo wajiandae na fainali ya Tanga.
Wao sasa wajiandae na jambo lingine, lakini dada kashaolewa na ndo panapo majaliwa, si tarehe 1 si tarehe 29 tutasafiri kwenda kule, maana watasema wao wenye walooa, watatuambia ni lini wanasafiri.
Mechi tarehe 3.
Mechi tarehe 3. Sasa siku ya safari hatujajua bado, kwa sababu wao saizi wako kwenye fungate hapa, wameanzia hapa hapa fungate, kwa sababu Waarabu hapo ni kwao pia, kwa sababu sisi nani Waarabu wenzao.
Okay.
Kwa tumewambia msipate haraka kuondoka hapa nyumbani, na mmekuja kiusheria, kiutaratibu, mtaondoka siku mnayohitaji. Wewe tunasubiri siku atakatuambia bwana kesho tunaondoka. Mama kashatoa ndege kwa furaha, mwanangu anaenda uzunguni.
Ya bure.
Ya bure kabisa. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wenzetu tushirikiane kwa pamoja, twende uwanja wa ndege, hata kama ndege itakuwa imetosha kwenda kumsindikiza dada huko anaendako kwenye maisha yake. Tutafika uwanja wa ndege, tunamwombea kila laheri, maisha mema huko aendako.
Sawa, ni mnyama au ni mwananchi?
Mimi ni mnyama utupu kabisa, kwa jina naitwa Musa Kajo na katibu wa tawi la nguvu ya Simba kwa Maguru hapa.
Sawa, mechi ya jana uliitazama ile? Yanga ndo msimu huu nafikiri ndo mechi yao moja ambao wamepoteza hapa uwanja wa Taifa. Unaona kama walikutana na timu ngumu kwenye shirikisho,
kwenye shirikisho lakini. Maana ukisema moja wamempiga sisi hapa kitu gani?
Mechi zote walikuwa wanacheza Yanga, Young Africa.
Nasema alikuwa mgeni.
Jana ndio walikuwa wamecheza mechi yao ya kwanza. Na katika kwa kama anavyosema ndugu yangu,
Zile nyingine za wachana nani wale?
Wale wote wavulana, wale wavulana.
iko cha mtoto na hakuna hasara siku zote inayozaa faida. Haiwezekani kwamba ni Yanga akavuka kule. Hilo swala haliwezekani. Isipokuwa tunawaomba Watanzania wote kama alivyozungumza Bwana Haji na wanashabiki na wanachama wa Simba, siku ya tarehe 5 nadhani Young Africa watarudi hapa Dar es Salaam. Wote tuvae jezi zetu za Simba, twende tukawapokee waliokufa kishujaa na waliokufa kiume.
Tarehe 4 wanarudi. Unasikia maneno ya mzee wetu haya.
Nayasikia. Unajua mimi kinacho
Nyinyi si mlikufa kiume nyinyi mlisema kibingwa.
sisi tulikufa kibingwa. Hatukufa binadamu afagi kiume hata siku moja.
Kibingwa.
Sisi tulikufa kibingwa familia na atakuwa
Sasa ukifa kiume hapo nyumbani familia yako anakuongozea nani?
Mlifunga goli ngapi zile? 4.
na nani? Maana tumecheza mechi nyingi.
Na Wydad.
Wydad nyumbani ugenini?
Au ugenini?
Ugenini alitufunga goli moja.
Goli moja ndani ya dakika 90 ni goli moja, na sisi tulishinda goli moja.
La, wenzao wanajumlisha yale ya penalty yale.
Ya penalti haihesabiwi hata kwenye kubeti mwindi ya betishi hayo.
Tumefunga goli moja. Wao hapa wametufunga goli moja. Hapa tulifunga goli moja na sisi wakaenda kufunga goli moja tukatolewa kwa penalti. Penalti ni mchezo wa makosa ambaye kila mtu anaweza penalti hazinaga mwenyewe hata siku moja.
Haina mwenyewe.
Alafu vile vile tulikuwa na upungufu kama upande wa goalkeeper. Goalkeeper wetu ni kijana ambaye hana uzoefu wa mashindano makubwa lakini ndo anakuwa kwa sababu hata waliokuwa maarufu akina Manula, akina Mwameja, akina Edipazo waliopita kipindi hicho walianza kama alivyoanza.
Alisali.
Kwa hiyo tunavyozidi kwenda naye anazidi kupata performance ya michezo mikubwa kama ile. Tunaamini kwamba kufanya kosa sio kosa, ila kosa kulirudia kosa. Na tutakuja kuwadhihirishia mwezi wa 10 kwenda mwezi wa 11 kwenye mashindano ya mabingwa ambao tumeteuliwa, tuko wanane tu, bara zima la Afrika tuko wanane tu.
Nchi ziko 54, toa nchi 8.
Hesabu nchi 54 tumeteuliwa wanane tunaojua mpira.
Nchi ngapi zinabaki?
Watu wamekaa wenye mawana wanainamisha hivi wale. Wamechagua watu wanane wanaojua mpira. Simba wanane tu,
8 tu.
8 tu.
Simba tukiwemo
Wanaume hao.
Hao ndio wanaume. Maana mwanaume mwake anaishi na familia nyumbani.
Wanane tu. Mechi zinakuwa 4 kwenye makundi mawili, timu 8, kuna makundi la timu 4 la kwanza, kundi 4 la pili, zinatoka mbili zinaingia mbili, mnaenda kucheza nusu. Na kila mnapozidi kusogea mnazidi kupata hela nyingi kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo tunaamini kabisa huko ndo kuja kuadhirisha kwamba sisi Simba tunakutana tunaujua watupu.
Unaenda kuungana na Mamelodi huko.
Sio kwamba ile kina wenzetu wa South Africa. Wewe unacheza na timu iko unacheza na timu iko nafasi ya 12 kwenye ligi yao.
Sasa ungekuwa wanajua, si unaona hapa. Na imeshuka tayari.
Marumo.
Haya.
Washashuka tayari.
Wewe utakosa kumfunga mtu kama yule.
Inaenda kuchukua kwa asilimia ngapi ile kombe? Asilimia ngapi?
Kombe lipi? Ili la shirikisho.
La shirikisho.
Shughuli yao ishaisha. Sisi Waislamu tunasema hivi, kulu nafsi zalika limauti. Sawa, kila nafsi itaonja mauti. Sisi tumetangulia, wameshatuambia tumekufa, na wao shughuli yao ishaisha. Kombe mimi nishakwambia muda mrefu toka maneno mango mnanioje. Kombe hapa haliwezi kuja. Yaani hao ukitaka watoe kombe hapa, ule mwenge wa utoe hapa kwenye logo. Ule mwenge ule wa uhuru.
Wautoe hapo, kwa sababu wanaita timu ya taifa. Ile sio timu ya taifa, ile ni klabu. Huwezi kuita timu ya wananchi afu ya watu wachache. Kutukosea taifa hili. Timu ya taifa inatumia rangi za bendera, itakiwa ndio tumie ule mwenge. Ule mwenge wakiutoa tu, naamini kombe wataleta. Lakini kama ule mwenge utakuwepo pale, kombe haliwezi kuja kwa sababu ule mwenge ni kopi. Bora ungekuwa wenyewe kombe ungeleta. Ule ni kopi. Mwenge una rangi mbili, watu mwenge rangi moja. Alafu anajiita si timu ya wananchi. Umeona hii? Hii nini? Hii si Visit Tanzania na maana gani? Tembelea Tanzania. Si kwenye utalii. Na mnyama huyu tunamfanyaje? Tunamwakilisha. Wao wamekataa, wanatumia hii si haya, siji kasha, si nini. Wewe wanatumia ile, wamekataa hii, hii si haina hela. Kwa nini sisi tunatumia? Sasa sisi sio Watanzania tunaambiwa. Wao ndio Watanzania. Lakini sisi tunaheshimisha taifa. Ndio maana tumejiita sisi wenye nchi. Kwa sababu mwananchi anaweza kaenda Tabora, akatoka Iringa, akaja hapa, pengine kavuka kutoka mipakani lakini akasajiliwa akawa mwananchi. Inawezekana akawa Mburundi. Kwa hiyo mwananchi anaomba uraia kokote. Sawa, lakini mwenye nchi ni yule aliozaliwa pale, ndio maana mwenye nchi, ndio maana tumejiita jina hilo kwamba mwananchi ni yule mjenga nchi. Hawa wananchi lakini leo wamekataa kutangaza utalii wao tu wa ndani, wataenda kwa haya. Haya wanawalipa shilingi ngapi ule udhamini? Simba udhamini mmoja tu wa MBet. Klabu yoyote hapa Tanzania wakusanye wote udhamini wao haufikii MBet bilioni 26. Sasa watashindana na sisi hao? Sisi ndo big big team kwa Tanzania.
Bwana Mzaramo, mimi nikuache uende.
Kwanza nina jambo nataka nisahau. Yaani nikisahau leo kusema nitakuwa nimewakosea Watanzania wenzangu. Sawa, tunamaliza na watu lazima niwataje hapa leo.
Tunamaliza lakini tunamaliza.
Sawa? Na ndugu yangu Mzaramo mwenzangu ambaye niliwaambia jana alikuwepo hapa. Kwa bahati mbaya mimi sikuonana naye, nimpigia simu nikamkosa. Usiku saa 3, sawa, bwana Mkapa aling'atwa kumbe na mbwa kwenye purukushani zile, hakuingia hata uwanjani, kanunua tiketi 15,000. Zile tiketi za ofa hakupata. Tiketi 15,000 kanunua na uwanjani hakuingia. Sawa? Akapelekwa Temeke na kalala Temeke. Leo asubuhi ndo anatoka anaelekea nyumbani. Sasa hizi ndo kafika kwao Kazimzumbwi. Kwa hiyo imeniuma sana, yule ni mtu wangu wa karibu sana. Tukiacha mshabiki wa timu, lakini mimi ni mtu wangu wa karibu, ni ndugu yangu Mzaramo mwenzangu. Nampita yeye Kazimzumbwi ndo anaenda kwetu Mzenga huko Nyani. Sawa? Kwa hiyo ni ndugu yangu na nimemwambia bwana pole sana, lakini nitafikisha ujumbe. Serikali wajitahidi wanapoamua kutoa tiketi kwa ajili ya ofa, walete ulinzi wa kutosha. Lakini jana ulinzi ulikuwa sio rafiki nje hapa. Ndani ulinzi ulikuwa safi. Tulikuwa ndani yote tulikuwa salama. Lakini walikuwa nje tulipata madhara. Leo kuna watu wako hospitali. Tumepewa taarifa kuna mwingine sio kashemesha poteza maisha kwa sababu ya mpira. Sasa kama ungeweka ulinzi wa kutosha, yale maafa singetokea, kwa sababu mtu anakuja na tiketi yake, anaambiwa uwanja ushajaa. Uwanja unaingia watu 60,000. Tiketi mimi ninayo. Hao watu walijazaje uwanja? Na tiketi mimi nimepewa. Tena mwingine kapewa na mkuu wa mkoa, mwingine kapewa na mbunge, mwingine kapewa na waziri mkuu. Leo anakuja hapa anaambiwa uwanja ushajaa. Wewe utakubali? Urudi nyumbani. Mwingine katoka Morogoro. Sasa hapa anarudi anaenda kuangalia mpira wapi? Kasema iwe mvua iwe jua, mimi nitaingia tu. Leo hii wanakuja wanapigwa pale Marungu. Ni kuwakosea haki zao za msingi. Wale ni Watanzania kama sisi, tukiacha masuala ya mpira. Sawa, jana tulikuja kama taifa. Mimi nimelipa tiketi yangu, nimeingia uwanjani mapema tu. Sababu sikutaka bure, kwa sababu sio watu wa misaada. Wao kwa sababu watu wa misaada ndo madhara yake kama yale. Lakini kwa sababu sisi mechi zetu zote hakujawahi kutokea maafa na tunaujaza ule uwanja full house. Hakuna mechi ambayo imetokea kusema mtu kafa. Lakini kuzimia ni jambo la kawaida. Lakini wao wamefanya vile kwa sababu ulinzi uliokuja uwanjani ni mdogo. Kwa hiyo tunaomba serikali na TFF ikitokea siku nyingine wamenunua tiketi, sio dhambi. Sababu kutoa bonus kwa sababu na hali ngumu ya kiuchumi sio dhambi. Mimi hela yangu nitanunua ugali, sababu 5,000 mpaka 30,000 mpaka laki mimi nanunua ugali. Lakini ulinzi uweke wa kutosha mpaka unapofungulia mbwa, manake wale askari walikuwa uwanjani walizidiwa. Ndio maana wamefungulia mbwa. Sasa isijitokee tena ile hali. Tumepoteza mchezo na ndugu zetu wengine wako hospitali mpaka leo. Watakuwa kwenye shughuli za kijamii za kujenga taifa, inakuwaje? Kwa hiyo tunaomba serikali na TFF kwa ujumla waliangalie hili. Wanapoandaa tena vitu kama hivi, wahakikishe wanaweka ulinzi wa kutosha hapa. Sababu ndani ulinzi ulikuwa wa kutosha. Kulikuwa na amani nzuri, lakini nje ndio ulinzi ulikuwa mchache. Watu walikuwa wengi sana kuliko walikuwa ndani mle. Kwa hiyo tunaomba sana jambo hilo, mtufikishie huko juu.
Bana, nikushukuru sana.
Sasa naomba niwatambulishe ndugu zangu. Nadhani jana ulikuwa msiba mzito. Msiba mzito sana kwa taifa. Ila tu kwa sababu mama hakuwepo. Nadhani kama aliota hivi kama kuna msiba, na ndio maana akatoa uzuru. Lakini mama atakuwa awepo kwa sababu katika marais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alishuhudia fainali ni Rais Mwinyi, na kombe lilipanda ndege liliondoka hapa hapa, uwanja huu hapa limeondoka. Lakini rais huyu maana alikuwa anatengeneza historia yake. Timu baada ya miaka 30 ndio inaingia tena timu nyingine fainali. Sawa, maana itakuwa ashuhudie, lakini jana nadhani alikuwa na dharura, hakutokea. Lakini manake angetokea ingekuwa vizuri zaidi, manake na yeye mama yupo anashuhudia yale matukio ambayo yametokea hapa. Lakini kapewa taarifa tu, anaona kwenye mitandao ya kijamii, lakini alikuwa sio sahihi kiukweli. Kwa hiyo nitambulishe ndugu zangu ambao wamepata msiba mzito. Kuna huyo mzee mwenzangu nampa pole saizi bwana Mkapa kutoka Kazimzumbwi, nampa pole sana. Manake mwenzangu kashakuja mara kibao mpaka waandishi wa habari wengine tofauti wanamfahamu. Nyinyi nawafahamu mimi tu kwa sababu mlikuja kule tukagonga mambo wote na mimi. Lakini yeye anakuja karibia mechi tatu. Lakini jana kwa bahati mbaya hata kuongea na waandishi wa habari ya kuongea, kastukia tu yuko hospitali. Kwa sababu hakuna anajua kesho yake. Kwa hiyo namuombea Mwenyezi Mungu amsaidie apone haraka, arudi kwenye harakati zake. Maana sisi kijijini kazi zetu kulima. Sasa ukiwa na majeraha tena unalimaje? Maana yule inasemekana kangatwa mkononi, alivyoniambia mwenyewe na hapo kwenye shingo. Maana anataka kufa wewe. Maana Mungu tena akataka kuua kabisa. Ila Mwenyezi Mungu mkubwa akapona. Anamsaidia. Na mwingine kuna mtu anaitwa Mangi, yupo Masaki Kibesa.
Nadhani jana nilitaka niongee naye kwenye simu kakimbia kabisa. Kwa hiyo nampa pole huko alipo. Nadhani atanifuatilia kupitia vyombo vya habari. Nampa pole huko alipo. Na ndugu yangu jana alifanya sherehe kubwa sana sababu yeye aliwapa nafasi kwamba mwananchi hapa lazima ashinde. Nilimwambia hatoshinda. Tunza maneno yangu. Wewe ndugu yangu nitaka kubeti naye, ni kakaangu. Tulozaliwa tumbo moja, lakini nataka kubeti naye. Nilimwambia mechi ikiisha utanitafuta na siku ya finali mimi nitakuwepo uwanjani. Labda Mwenyezi Mungu anichukue au niwe na malazi ndio sitokwenda. Lakini kama sina malazi nitakuwa uwanjani. Na kweli alinipigia simu kama nipo uwanjani. Tusubiri mechi ikiisha tutatafutana. Mechi imeisha na niambia saizi nimejaza soda kibao mezani hapa. Na yupo kijijini. Sababu tuna umeme kule sasa hivi. Maana soda baridi na mchele unapikwa huko. Furaha kubwa. Na kati aliwapa nafasi ya kuvuka. Nilimwambia hawa wamecheza na wavulana sasa wamekutana na wanaume. Wakipita hapa nilisema mimi ndo nitakuwa Mtanzania wa kwanza kuwapigia saluti. Nitapiga tatu. Yaani ukiona ndoo inarudi hapa, mimi napiga saluti tatu. Lakini jana tukapata majibu kwamba hawa hawezi kurudi na ndoo. Na kule hawezi kurudi na ndoo. Kule ndege itaenda, mechi itaisha. Watabeba yule Simba mpya, maana tuna mzungu sasa hivi kaingia. Tumepata Simba chotara wa kubadi. Simba zetu sisi tunawajua rangi yake wa kijivu, sawa tunawajua. Lakini Simba mweupe sisi hatuna. Lakini kaingia tayari bara letu la Afrika. Sasa wanaenda kumchukua, nadhani wamefikia pale Algeria, wapo kama 10. Na kuna wale mbwa wa kizungu nimeambiwa wako pale. Kwa hiyo watabeba, watakusanya kwa pamoja, watatuletea hapa. Na sisi tunaenda kuwapokea pale. Sababu ni zawadi hiyo, dada sikaenda kule. Na mimi nyumbani na mashamba yangu ngedere ananisumbua sana. Nitapata hata mbwa mmoja ataenda kunisaidia. Sawa, na watu wangu wengine nisiwasahau. Kuna mwenyekiti wangu wa tawi Gwata Mzenga huko wilaya ya Kisarawe anaitwa Bwana Kisengeni. Na mzee wangu anaitwa Mpemba ambaye ni katibu wa tawi hilo la Gwata. Muona bwana, hao wanapambana sana na kule Gwata, wanataka kuinua Kisarawe iwe juu, maana Kisarawe iko nyuma sana kwenye masuala ya mpira. Na mimi naendelea kuwasaidia ndugu zangu kuhakikisha na wao wanapanda kwa swala la mpira. Matawi yako mengi, lakini wilaya ya Kisarawe matawi hamna. Kwa hiyo nataka nipambane na wilaya yangu hadi nihakikishe wilaya ya Kisarawe matawi ya Simba lazima yawepo. Umeona bwana. Kwa hiyo nawaambia waendelee na jitihada kwa sababu kule bado watu wako nyuma kwenye masuala ya matawi. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha hatua kwa hatua mpaka watakuwa kwenye njia. Naamini wanakuja. Na nisisahau kuwatambulisha watu wangu wengine wako Morogoro. Sababu mimi bwana nina shemeji zangu wako Morogoro kule Mangula. Na mzee mmoja anaitwa Mzee Kayombo, mzee wa Simba Sports pale tawi lao Mangula. Na mzee mwingine anaitwa mzee wa Msimbazi. Wako Mwaya hapo. Mashambani saizi wanavuna mpunga. Kwa hiyo nawaambia nawatakia kila la heri, wajipange Simba yetu mpya yenye mafanikio makubwa ya inakuja. Wasiwe na wasiwasi. Saizi kama una kiti chako kibovu kakitengeneze ili baadaye uko unaangalia mechi, unakaa kwenye kiti chako na kunywa soda yako baridi safi. Safi kabisa. Simba ya kibabe inakuja. Tunaanza kwenye ngao ya jamii. Maana msikia mwaka huu wamebadilisha. Baada ya mechi moja wametuwekea tunacheza mechi mbili. Na ndio wale wale tulioenda kwenye hatua ya nusu finali watu wanne kwenye namba za juu kwenye ligi ndio wale tunaenda kukutana. Sasa sijajua watatupanga nani. Lakini dua langu wangenipanga na huyu huyu aloniita mimi andazi ili nimuoneshe andazi na Simba bora nini. Nataka tuone siku hiyo. Ndio dua langu.
Bana, sisi tukushukuru sana na tuwatakia maandalizi mema ya msimu mwingine ambao unakuja. Ama sio?
Haina shida. Ila na swala lingine nataka nisahau hapa, nataka nimalize vyote. Msimu si ndio shaisha huu. Na ndugu zako washakufa. Maana tulikuwa tuna amani ukivaa jezi tu.
Umalize kwa haraka sasa.
Ukivaa jezi tu kama unavyoona nyuki wale wanaitwa lukoko wanaokaa chini wakikuona wanakupeleka hata ukiwa wapi. Lakini jana jezi unapita mpaka leo nimetoka Mwembe Yanga mpaka nafika hapa. Hakuna hata mtu mmoja ananiambia hata bwana habari yako, wamekaa kimya. Nchi imetulia. Sawa, tuna faraja sisi wote. Maana mpaka leo naambia wengine hawajaamka mpaka saa hizi. Hatujajua sio wataamka kesho au vipi, hatujajua. Lakini sisi mpaka sasa tunatamba. Jana kwanza tukulala kwa furaha maana maneno yalizidi. Mpaka tunaitwa andazi. Kweli Simba ikafikiwa huko. Tunapandisha thamani ya mpira wetu tunaitwa andazi. Lakini kiukweli mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Jambo limekaa sawa.